Hizi ni ofisi za Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Zanzibar, ambapo hali ya mwitikio wa wananchi katika kusajili na kupata namba ya kitambulisho cha taifa imekuwa ya kusuasua. Kutokana na hali hiyo, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Zanzibar imeendelea kuhakikisha kila mtu aliyejisajili anapata namba au kitambulisho chake kwa wakati.
Tumewatumia SMS, tumewapigia simu, tumepeleka listi kwa masheha, wananchi hawajachukua vitambulisho vyao. Kwa hiyo tumetumia kila effort unayoifahamu wewe kwa ajili ya kuja kuchukua vitambulisho, lakini kuna wengine simu zao hawapatikani, wengi wamebadilisha namba za simu. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna changamoto ya wananchi ambao wamejisajili lakini hawajachukua vitambulisho vyao wala hawana muda wa kufuatilia vitambulisho vyao.
Je, wananchi wana mtazamo gani juu ya mkakati huu wa serikali katika kuhakikisha wanakuwa na vitambulisho vya taifa na kusajili laini zao kwa kutumia alama za vidole?
Unaweza ukapata namba ukaenda kwa wakala, vidole vyote vikakataa. Kwa mfano hata mimi ndio issue ambayo imenileta huku NIDA.
Mteja anakuja alisajili pengine na taarifa sio za kwake, kwa sababu kitambulisho pengine alikuwa hata kimoja hana. Sasa hivi kashapata kitambulisho, kwa anashindwa kubadilishiwa usajili kutokana na taarifa za mwanzo na za sasa hivi ziko tofauti. Hiyo ni changamoto kubwa kwa wateja.
Licha ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuweka utaratibu wa kufungia laini kwa awamu, lakini bado wananchi wameonekana kurudi nyuma katika usajili wa laini zao. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.